Asante. Naitwa Ikupa Mwasyoge, msimamizi wa uchaguzi halmashauri ya wilaya ya Lushoto. Ndugu wananchi, leo ni tarehe 26 ya mwezi wa 11 mwaka 2024, tukiwa tumebakiwa tu na masaa machache kabla ya kufika tarehe 27 kuweza kwenda kufanya uchaguzi. Tumewaita vyombo vya habari ili kuweza kuwatangazia wananchi kukumbuka siku ya kesho ambayo ni siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa, na siku hiyo muda wa kufika kituoni ni saa 2, kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Baada ya saa 10 ikifika, hata kama kuna foleni, askari atasimama nyuma ile foleni ili ule muda kwa mujibu wa kanuni uwe muda tumeenda nao sawa. Kwa hiyo ninaendelea kuwahimiza wananchi wote kuweza kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kushiriki kupiga kura ile siku ya kesho tarehe 27. Maandalizi yote yamekamilika toka tulipoanza ule mchakato baada ya tangazo la Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana, lakini tukaendelea na matukio mbalimbali ikiwa ni pamoja na kujiandikisha katika orodha ya wapiga kura, lakini baadaye uchukuaji na urejeshaji fomu kwa wale wagombea wenye sifa na hatimaye kukawa na rufaa na mapingamizi ambayo kila jambo liliweza kwenda kwa wakati wake na yote yaliweza kukamilika, na hatimaye kesho ni siku ya uchaguzi. Maandalizi yote yamekamilika. Changamoto ambayo ilikuwa imeonekana kwamba labda umbali katika vituo, na baada ya kukaa na vyama tukakubaliana maeneo ambayo yalionekana mbali kwamba tuongeze vituo, na hilo ombi limekubaliwa na tayari tumepewa, yani serikali imeturuhusu kupitia waziri mwenye dhamana kwamba vile vituo ambavyo vimeonekana vitakuwa karibu ili wananchi wasitembee umbali mrefu, basi hivyo vituo vimezingatiwa. Kwa ujumla vituo ambavyo tutakuwa navyo kwa Lushoto hapa mamlaka ya mji tuna vituo zaidi ya vituo 60 kwa Lushoto na Magamba, lakini pia kwa maeneo yote kwa ujumla tuna vituo 1,005. Kwa hiyo ninahimiza sana wananchi kwamba mjitokeze kwa wingi, kwamba ulikuwa unatembea labda muda mrefu mpaka ufike ofisi ya kata hapo Chake Chake. Kwa hiyo sasa utafanyia katika lile eneo lako jirani na hapo, kwa sababu huduma imesogezwa karibu, yani kituo kimesogezwa karibu. Kwa hiyo mfike, na watumishi wote, wasimamizi wote wako tayari, na amani na utulivu ndio muhimu sana ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kudumisha umoja wetu na mshikamano wetu. Na ukipiga tu kura, baada ya kupiga kura hakikisha unaondoka, unakuwa umbali wa mita 200, uondoke ukishamaliza kupiga kura, kwa sababu haina haja ya kuweza kukaa mahali hapo. Na vyama vyenye mawakala katika maeneo ambayo vinawagombea tayari vimeshawasilisha, wengine hawajawasilisha, lakini tunaendelea vizuri kama ninavyoendelea kusema, tujitokeze kuhakikisha tunatoka vizuri na kama jinsi ulivyokuwa na mwitikio katika uandikishaji, basi kukawe na mwitikio pia katika hili zoezi zima la kupiga kura. Asanteni sana.